Heshima yako mzee Mzimba.
Nashukuru.
Bwana, kumbe ni mwanachama na kada kabisa wa Simba Sports Club.
Kindakindaki. Haina ubishi.
Hebu nidokeze nini kimezungumzika kwenye mkutano wa leo?
Mkutano kwanza amezungumza mambo mengi. Kuna mengi faragha kidogo, kuna mengi ya kufanya timu yetu ifanye vizuri. Kwa sababu siku zote anayekataa kushindwa sio mshindi. Unaposhindwa unapata mbinu nyingine. Hata kama mtu ukilima hivi kuna mwaka umekosa chakula, basi unajiuliza nitumie mbolea gani, nitumie mbegu gani, na sisi ndio mkakati wetu. Wao wamepata ushindi 22 23 na sisi 23 24, ushindi wa kwetu tu.
Utofauti wa misimu miwili, wamechukua Yanga na msimu wa 2021 22 na 22 23 wamechukua Dar es Salaam Young Africa. Kwa upande wako ukiwa kama shabiki wa Simba, mwanachama wa Simba, je, msimu ujao itakuwaje?
Kwanza niwapongeze kwa sababu wale ni watani wetu na maarifa wanayapata kwetu, lakini ushindi wao umetukera kidogo, na ndio maana leo tumekuwa na kikao kizito, na imani yangu kubwa kwamba na sisi mwakani tu tutalibeba kombe, nao wakae mkao wa kusikitika.
Kwa hiyo una uhakika kabisa mzee, kombe limechukua Simba?
Simba tunachukua kombe, haina mashaka, na hata wewe mwenyewe unanihoji hapa, sijajua uko timu gani, lakini hata wewe una mapenzi na Simba na ndio maana leo umeshiriki na sisi.
Bwana, sina timu yoyote mzee wangu.
Basi kama timu yetu hongera sana, hii karibu Simba.
Sawa, swali la mwisho mzee wangu Mzimba. Mkutano umefanyika wa matawi tofauti tofauti katika wilaya ya Bagamoyo. Je, ukiwa kama mwakilishi wa tawi la Lugoba, madhumuni kupata nini katika halmashauri ya Bagamoyo? Kwa mfano mnaitika kama nani halmashauri ya Kibaha na wengine wanaitika kama halmashauri ya Dar es Salaam, ni tofauti tofauti. Je, kwa msimu ujao mnatarajia nini kama wekundu wa Chalinze, wekundu wa Lugoba, wekundu wa Msata?
Sisi kwa msimu ujao katika halmashauri yetu ya Chalinze hususan wilaya ya Bagamoyo tunategemea ushindi mkubwa tu kwa Simba. Sio ushindi mdogo, ni ushindi mkubwa hasa, kwa sababu kikao cha leo tumepata faida kubwa. Wenzetu wa Chalinze, wekundu wa Chalinze hawa wana maarifa mengi, wametembea maeneo mengi. Kwa hiyo maneno tuliyopata kwao ni ushindi tosha wa matawi mengine. Kwa hiyo mwandishi wa habari, mimi nataka nikwambie tu kwamba Simba mwakani wataiona. Silaha zetu nyingi hatuzitoi, lakini wao wakae mkao wa kununa tu.
Shukrani sana mzee wangu.
Asante sana.
Haya.